Wanasema sasa hawa wanawake kama hukuridhia utawaoa wengi. Tizama watu hawa walivyokuwa majahili. Yaani usimwongoze mwanamke, yaani ifike pahala utaoa wengi. Na mwanamke naye anaambiwa kwa wanaume wa leo, mwenzangu, utaolewa na wanaume wengi, ridhika aliyekupa Mungu. Yaani Mungu au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mwanamke hata kama mume mlevi. Huyo si Allah huyo. Maana leo wapo wanawake wanasema, ah, Mungu ndo kanijalia huyu mume mlevi, nitafanya nini? Ah. Na jamaa anasema hivyo hivyo, mimi kanijalia mke wangu ndo hivi. Kwao hasa, yani hakuna mtu alosoma, yeye kwao peke yake ndo anaweza kudodosa Surati al-Fatiha. Yani mkewe, jamaa asema, yani huyo mkewe huko kwao kote familia, yeye ndo anadodosa dodosa ile Surati al-Fatiha. Ina maana hakuna kitu. Sasa mke kama huyo, mtu anasema, ah, Mungu ndo kanijalia, ndoa inaandikwa mbinguni. Ah. Shetani ana mambo matatu. Innama ya'murukum bisu, hakika anakuamrisheni mambo machafu, ha. Mambo maovu, walfahsha, na machafu, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kumsingizia Mwenyezi Mungu jambo ambalo hamna elimu nalo. Ukamsingizia Mwenyezi Mungu kwamba huyo mke kakupa yeye, na unajua wazi mtu kama huyu mke bomu huyu. Ah, kanipa Allah huyu. Peleleza Allah akakupe mke kama yule mwehu. Ha? Kazirusha shoti, hajielewi. Mwenyezi Mungu akakupe mke kama yule? Haiwezekani. Lakini ulilochagua Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa hiyo hapa lazima tubadilike kweli kweli, tuwe na tahadhari wakati wa kuchagua jambo, tuwe na tahadhari wakati wa kuamua jambo, tuwe na tahadhari wakati wa kufanya jambo. Sio mtu kashafanya ndo anauliza halali au haramu. Ushafanya, lakini nitaka kujua tu. Sasa ujue na ushafanya. Kwa hiyo kabla hujajua unauliza. Ndio ikaja fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua kama nyinyi hamna habari au hamuelewi. Kwa hiyo wamepewa mfumo ambao utawatajirisha kina mama. Na juzi walikuwa na siku ya wanawake duniani. Yaani Mwenyezi Mungu, hey, inaonekana wanawake kawadhulumu kweli kweli wanavyoonekana na wenyewe wanavyofikiria. Mimi siwezi kusema maneno haya, lakini wana Mwenyezi Mungu anavyodhaniwa vibaya kwamba hawa wanawake kawadhulumu sana. Sasa hutokezea watu wanataka kuwapa haki zao. Kwa hiyo siku ya mwanamke duniani, wakati mwanamke ana siku zake, siku zake za hedhi, siku ya mwanamke duniani, siku zake za kufanya ibada, siku ya mwanamke duniani, siku yake ya kumtambua Mola wake, siku ya mwanamke duniani, siku anaolewa na mume mcha Mungu, ile siku ya mwanamke duniani. Ha. Na mwanamme akapata mwanamke mcha Mungu, siku ya mwanamke duniani. Fanya mchezo pale mwanamke mcha Mungu. Lakini leo tumebabaishwa babaishwa.